Wewe unanyonya tu makende na una akili.
Ai, hapana. Msichana hata kama ni ng'ombe tu na uko na matiti na matako na wewe ni light skin, ume make it in life. Hakuna kitu ingine hata kama hukusoma. Lecturers hapa nje wanapewa tu degree juu ya matiti safi. Weka mdemu akili si lazima, bora tu umeiva.
Mwanamke ni matiti na matako bwana. Mambo ya intelligence hiyo utatembea huku nje na degree. Uende 1824 na degree unataka kulewa uone. Bouncer, fika pale 1824. Utoe tiris na mwingine atoe degree tuone hata ingia nani abaki nje.
Si uangalie tu Kenya hata. Akili inatumika wapi?
Eh.
Ah, sitaki kusema ati Vera Sidika oh, no.
Wacha Vera Sidika.
Mi sisemi kitu, sijasema. Sisemi.
Si wamelia kwa Instagram ati macomedian ndo wanapewa kazi.
Eh.
Na watu wako na madegree huku nje bila kitu.
Bwana, ndio maana unasikia wasichana wako Duberi, wako Lower Carolina wanaongeza matako. Jua najua purposely. Hapa nje mwanaume ukiona utatoa pesa.
Ushaona ama newscasters wa Citizen, KTN, NTV? Niambie moja sura mbaya. Lakini siku nao wenye wako na degree lakini hawako kwa TV kwa nini?
Hiyo ndio ni kweli.
Urembo ndio mwanamke jamani. Mtu asije akakudanganya wewe ati mwanamke
Mwanamke unaivisha alafu akili kwa mbali ni kaa tu chumvi.
Ndio.
Azinivi kwa okay, intelligent iko.
Ama pilipili, si ndio? Pilipili iko sawa kwa umbali.
Pilipili itaharibu.
Yeah.
Hmm? Document ya msichana anatembea nayo kwa mwili, document zake, sura, hapa hapa akuganga. Eh?
Angalia Georgina bibi ya Ronaldo.
Eh.
Analipwa na Ronaldo kuwa tu bibi.
Haraka haraka.
Urembo, matiti na matako ya Ronaldo anatoa tu pesa imani.
Presenting your tools.
Monthly.
Please. Eish.